Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Machi 1 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba umewasili leo ukitokea nchini Afrika Kusini tayari kwa ajili ya mazishi siku ya Jumatatu huko Bukoba. Mwili huo umepokelewa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kupitia katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam, huku watu wengi wakionyesha kuguswa na msiba huo. Mwili huo utapumzishwa katika hospitali ya Lugalo na kusafirishwa baadaye kwenda Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya maziko. Wabunge wa Chadema katika jimbo la Kilombero na Mlimba mkoani Morogoro na wenzao 7 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Morogoro leo, ambapo mahakama imesikiliza ombi la kupinga dhamana lililowasilishwa mahakamani hapo na upande wa mashitaka dhidi ya washtakiwa. Pande za mawakili wa washtakiwa watawasilisha ombi hilo la kujibu majibu ya pingamizi lililowekwa na upande wa mashtaka kisha kuendelea na usikilizwaji wa kesi hiyo. MCL Digital imeshuhudia washtakiwa hao wakiingia katika mahakama ya hakimu mkazi wa Morogoro saa 12 na gari aina ya Land Cruiser Defender 2 na ulinzi mkali wa polisi wenye silaha za moto. Wabunge hao ni pamoja na Susan Kiwanga wa jimbo la Mlimba, Peter Lijualikali wa Kilombero na wenzao 7. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amefanya mabadiliko ya kiuongozi kwa maafisa wa jeshi hilo baada ya Rais John Magufuli kufanya uteuzi wa makamishina wapya. Akizungumza na vyombo vya habari leo, IGP Sirro amewataja makamishina walioteuliwa na Rais Magufuli kuwa ni Charles Mkumbo ambaye anakwenda kuongoza kamisheni ya intelijensia na Liberato Sabas ambaye anakuwa mkuu wa operation na mafunzo.
Lakini la mwisho, ndugu zangu, nilikuwa nimeona niwape taarifa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Kwanza nimshukuru sana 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 Amiri Jeshi Mkuu kwa kupandisha vyeo baadhi ya maofisa wetu walikuwa kwenye ngazi mbalimbali, wengine walikuwa upande wa kamishna msaidizi mwandamizi, wengine walikuwa manaibu kamishna. Kwa hiyo wamepandishwa na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais na kuwa makamishna kamili ili waweze kusimamia zile kamishna.
Na katika habari za michezo na burudani, licha ya kuhojiwa na jeshi la polisi, msanii wa Bongo Flava Godfrey Tumaini maarufu kwa jina la Dudubaya pia anasubiri kuitwa mbele ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Hayo yamesemwa leo Machi 1 mwaka 2019 na katibu mtendaji wa baraza hilo Godfrey Mungereza, ikiwa ni siku moja tu tangu isitishwe usajili wa msanii huyo. Akizungumza na Mwananchi, Mungereza amesema kusitishwa usajili kwa msanii huyo ni hatua ya kwanza, lakini pia watamuita kumhoji baada ya kumalizana na jeshi la polisi ambalo lilimkamata jana na kumwachia kwa dhamana katika kituo cha Oysterbay. Mpaka hapo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani tafuta kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea mitandao na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa matukio yote yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Alamsiki.